Kiri. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema na hata na fadhili zako. Kile kitu ambacho kimeniongoza ni ya kwamba ninatumaini ya kwamba hata kama maadui watainuka, ukiwa upande wetu hatutashindwa. Hata kama vita zitakuwa nyingi, watu wako hawatashindwa, Mfalme. Baba, ni asante kwa siku ya leo, umetuita mahali hapa kwa baba yetu. Hata kama wengi wameinamishwa, hata kama wengi wamekimbizwa, lakini leo tumekimbilia katika mafuta yako Jehova, mahali palipoinuliwa zaidi. Baba, tunaomba siku ya leo tutakapoondoka hapa Jehova, Baba, nguvu zako zitatembea pamoja nasi. Sasa tufungulie mbingu, chochote ambacho umetuwekea leo, hatuondoki hapa hivyo, katika jina la Yesu. My God, my Father, hata kama mambo yote yataisha, hata kama watu watabadilika, hata kama maadui watapatana, jambo moja sitasahau Baba, na usisahau, ni agano tulikula na wewe ya kwamba hautatuacha, ya kwamba utatuongoza katika jina la Yesu. Asante kwa meza ulioandaa siku ya leo, tunatarajia kutoka kwako. Tunenee Mfalme, tupe nguvu na uwezo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Situpigie Mungu wetu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Si usalimie neighbor, mwambie wewe umebarikiwa. Mwambie vizuri, wewe umebarikiwa. Si unisongeshe hii monitor hapa. Mwambie wewe umebarikiwa. Alafu upande huyo mwingine mwambie wewe umebarikiwa. Bwana asifiwe. Naona masaa yetu imeenda vizuri. Unajua nimekuwa wa fellowship, sitauliza inaisha saa ngapi, ninajua. Kwa hivyo dakika chache ambazo zimebaki, unajua naweza uliza niulizwe waruga maore unawe wito hatukana. Bwana asifiwe. Leo nataka kuambia kwamba haijalishi mambo unayopitia, lakini baraka yako itakufikia. Kama kuna kitu tunapigania, you know, we are in the month, mko mwezi wa tano, na mwezi wa tano ni mwezi wa grace, ni mwezi wa neema ya Bwana. Na neema hubeba mtu mahali ambapo nguvu yako haiwezi, pesa yako haiwezi, masomo yako haiwezi. Kwa hivyo siku ya leo tukiwa hapa kwa baba yetu, unajua nimezunguka, nilikuwa na neno kama 50, nikauliza Mungu ukwenda ajalie kiliko. Sasa yenye imebaki ni hii. Bwana asifiwe. Si niseme tu hii nimepewa. Bwana asifiwe. Hii Mwanzo 25 verse 20. Genesis ama Mwanzo 25:20. Wacheni tusome. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami na Padaramu ndugu wa Labani Mshami kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Tuko verse 24. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote, kwa uvazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Aha, baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unashika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuae. Tuko Genesis 25, sasa tuko 20, tuko 27. Mtu wa nyikani. Esau alikuwa mtu ajuae kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Bwana asifiwe. Wacha tufikishe hapo sababu ya wakati. Haleluya. Biblia inasema vizuri, ni historia ambayo tunasoma na tunaielewa. Bwana asifiwe. Hata wakati ambapo tumeisoma, najua kuna ufafanuzi ambao umeipata.
Haleluya. Na Bible inasema ya kwamba Isaka akatazama mkewe na akaona ni tasa, hawezi pata mtoto. Na kwa sababu hakuna nyumba haitamani kilio cha mtoto, kicheko cha mtoto ama ongezeko. Biblia inasema kwamba hii mzigo sasa ikaondokea Rebeka ikafika kwa Isaka. Na maandiko yanasema walikuwa na miaka 40. Sema miaka 40. Kwa hivyo walikuwa wamekaa kaa mpaka anaambiwa wewe ni tasa. Sasa shida inakuja hapa. Biblia inasema kwamba wakati ambapo aliombewa na Isaka akaambiwa ya kwamba tumboni mwako kuna two nations. Kuna nations mbili ambazo zinapigana kwenye tumbo lako. Na Bible inasema ya kwamba wakati ambapo Rebeka alimzaa alikuwa na miaka 60. Kwa hivyo alikuwa miaka ngapi? Sema 20. 40 ukiongeza 20 ni 60. Kwa hivyo aliomba maombi akiwa na 40, ilijibiwa akapata na kutendereza. Unajua kuna watu ambao wanajiulizaga Ngai nĩaiguaga mahoya. Imagine Isaka mpaka kwa Bible aliomba lakini haikutimizika instantly. Instantly ni hapo hapo. Ilikuja after 20 years. The problem, wakati Mungu alisikia, adui hakuchoka. The Bible says, inasema kwamba walikuwa na two nations zilikuwa zinapigana kwenye tumbo. Yaani shetani hakuacha na utasa, bado anafuata baraka. Tena wakaenda kuzaliwa. Immediately walipoenda kuzaliwa, wa kwanza kutoka ambao ni Yesu, vita ikaanza. Bible inasema aliyetoka wa kwanza firstborn Esau, wa pili akakata na kisigino anaitwa Yakobo. Hallelujah. Kwa hivyo vita, hata kama walizaliwa baada ya maombi kufika, bado kuna vita inafuataga mtu to the next level. But today katika jina la Yesu, kuna maombi imekwama for so long. Na kwa sababu tumefika kwa mtumishi wa Bwana, ile maombi uliomba nimekuja kuichomoa katika jina la Yesu. Hapa tumekuja si kwa mtu wa kawaida. Hapa ni katika mahali tunapata baraka. Wewe touch your neighbor, mwambie tumekuja mahali panafaa. Hata kama umeaibika, haijalishi. Hey, walisema ya kwamba umefunga na sasa imefika miaka 9, imefika miaka 10 ya Isaka ilirudi after 20 years. Leo katika jina la Yesu, by the grace of our Father, kuna maombi itarudi hapa, kuna marudi itarudi hapa. Hey, na most likely maombi ambayo inakaanga ni maombi ambayo inatoa aibu, baraka ambazo zimebeba ahadi. Na leo nanenea katika jina la Yesu, yale maombi uliyoomba kuna Mungu anayejibu. Hakuna kitu kitazuilia maombi, hakuna kitu kitazuilia maombi, hakuna kitu kitazuilia sifa. Hata sifa ambazo tunasifu hapa. Unajua kuna mtu alisimama 20 years, ni mlikuwa wa goroki. Sasa unaona wananikimbiza mimi, wanaona achana na mimi, wanaona kimeendelea tena wamefuga. Ni matigio rumu. Unajua kuna mambo mengine because kuna watu, kuna adui ya chokangi. Ambia mwingine kuna adui ya choki. The problem inakuwa moja, mission ya adui uanze kugeuke, uanze kufanya kama adui. Isaka akajua leo wewe nani kuhoya kwangu kwa sababu sio tasa. Leo nimekuja kuambia mtu yote amekuja kwa baba yetu, wewe sio tasa wa kiroho. Kuna aibu umepitia for so long. Hata unajuanga immediately ukifika kwa meeting unajuanga ni digedi hali ya mbele, maana unajuanga mimi sina kitu. Kaguza neighbor mwambie nimejaa, maana mimi sio tasa. Hey, tuondoe laini ya kwanza kuambia Mungu ati Baba nijaze. Ulijazwa zamani, the problem haujajitambua. Uza neighbor mwambie ndio sonko wa kiroho. Hallelujah. Na Bible inasema kwamba naye Mungu akasikia maombi. Kuna Mungu anasikianga maombi. Kuna watu ambao wanatuaibishanga, wanauliza hii fellowship unaenda Thursday, Thursday, Thursday. Kuna mtu aliniambia akaniambia Mtungatiri, na mwenye naona ukiwa busy na nimeona page yako kila Thursday mnatoka asubuhi mpaka jioni, niki muthia weka. Nikamwambia ndagwetia maguta. Unajua kuna wengine saa tumekuwa wakiro mpaka mwambia Ngai nĩekũndwĩra mange mwĩre hau.
God forbid, how instantly. Unajua nimestuka roho akisema hapa na niende ndimwire. Sisemi ati ni roho, ni mtu. Nilimwambia akuje fellowship akaniambia ila mutinda muthenya mugima ta mutari wira wa kuruta. Ngimuona nikamwambia acha nikwambie. Ambia Mungu kuna mtu anasikia kama maombi. Wewe ukiangalia chairman, roho kama chairman. Huyu ni mtu wa ido. Na most of the time wenye wanatuletea shida material nake. Hawajijui, hawajitambui. Isaka akamenya wakwa hakuna tasa. Kaguza neighbor mwambie lazima ujue unataka nini kwako. Kuna watu wanashindaga Thursday fellowship lakini haujaijua nini unataka kwa Mungu. Wewe kazi yako ni kufuata. Ndio unaona unaendaga deacon. Unaona mtu amefika, amefuata reverend 2 years, 5 years, 7 years, maana hujui chenye unafuata. Unagongwa, unaacha. Kama why? Wakati kwa tunapendana na haka sana kangu. Kuna jamani niambia yeye ndiye anajua niache ujinga. Na nini nikamwambia nini niende moyo mno. Because wacha nikwambie, na huyo jamaa mambo yenye aliongea alikuwa anaongea fact. Maana niye nimepata. No like ya ndoa no. Lakini maana nilikuwa determined. Nilikuwa determined. Hata kama alipiga simu nikamwambia oyo ne wako na ndako na guna maguru. Hey! Mwingine nikampigia kaza kuniambia pasi yake. Nikaenda ngazi hiyo wiki. Nikamwambia adigiria. Kuna mambo, kuna watu wengine unafaa kuambia katika safari yako ya imani. Pia mtindo ukihiga. Jua mambo ya kufungia na ingine ni ya kudiru nayo hapo. Unapata mtu ataenda kufunga asiambiwe atoke kanisa. Pana unatolewa kwako. Ikare kugo tuko kwanyu.